إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن من الأخلاق العظيمة والآداب الرفيعة التي دعا إليها ديننا الحنيف البر والإحسان إلى الضعفاء، ومعرفة قدرهم، ورعاية حقوقهم، والتأدب معهم، والقيام بواجباتهم، وتعاهد مشكلاتهم، والسعي في إزالة الهموم والأحزان عن حياتهم، فإن هذا من أعظم أسباب التيسير والبركة. فقد جاء في سنن الترمذي بسند صحيح عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أبغوني ضعفاءكم فإنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم، أي اطلبوا محبتي وقربتي ورضاي في ضعفائكم وتفقدوا أحوالهم. فمن هؤلاء الضعفاء؟ من هؤلاء الضعفاء في المجتمع الإنساني؟ إنهم كبار السن، لأن المسن يصاحبه مرحلة الكبر ضعف عام، بحيث تظهر بعض التغيرات على جسمه مثل تجعد الجلد وجفافه، وثقل في السمع، وضعف في البصر والشم والحواس. فإجلال كبار السن ومراعاة حقوقهم مما دعا إليها الإسلام. ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنزلوا الناس منازلهم. ففي هذا الحديث الشريف حث على مراعاة الحكمة، فإن الحكمة وضع الأشياء مواضعها وتنزيلها منازلها. عباد الله, ni katika tabia njema na adabu zilizo juu ambazo dini ya Uislamu umelingania umma wa Kiislamu ni kuwafanyia wema na kuwatendea vizuri wale madhuafa, wale madhaifu.
Na kutambua heshima yao na cheo chao, pamoja na kuchunga haki zao na kuwa na adabu na wao na kusimama imara kutekeleza zile wajibati ambazo zinastahiki uwatendee, pamoja na kujulia mashakili na matatizo walionayo na kufanya bidii kuondosha zile ahzan ambazo walionazo, husni ambazo walionazo wale madhuafa katika maisha yao, kwa sababu jambo hili min a'dhami asbabi at-taysiri wal baraka, ni katika sababu kubwa ya kufanyiwa Muislamu wepesi katika maisha yake hapa duniani na kesho akhira, pamoja na kupata baraka. Imekuja hadithi ambayo amepokea al-Imamu Tirmidhi, hadithi ya kutoka kwa sahaba Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ubghuni dhu'afakum, tafuteni mapenzi yangu ya kunipenda mimi na mimi kuwapenda nyinyi na kuwa karibu na mimi na kupata radhi zangu kwa kuwafanyia ihsani wale madhaifu wenu. Kisha akasema, fa innama turzaqun, hakika nyinyi munaruzukiwa, watunsarun, na munanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bidhuafaikum, kwa kutokamana na wale ambao ni madhaifu wenu. Ni nani hawa madhaifu ambao wamekusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mujtama wa binadamu? Hakika hawa dhuafa ni kibaru sin, wale wazee. Uislamu umewatambua wazee kwa sababu mzee yusahibuhu marhalatul kibar, kufikiwa na marhala ya udhaifu ya uzee, kwa sababu inaanza kudhihiri baadhi ya mabadiliko katika mwili wake, kukundana ngozi zake, kwa kuwa vile vile na uzito wa masikizi kusikia maneno, vile vile udhaifu wa kutambua na kuona, udhaifu wa kuweza kunusa harufu, kusikia kwa haraka, na vile vile udhaifu wa kuwa na zile hawasi, zile hisia tano ambazo alionazo mwanadamu. Kwa hivyo Uislamu ukatambua wazee na ukawawekea haki watekelezewe, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anzilu nnasa manazilahum, wapatieni watu heshima zao na zeo zao kulingana na kile cheo alonacho. Mdogo mpe kile cheo chake alonacho ambacho alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, yule ambaye hatakuwa na huruma na wadogo. Kwa hivyo mdogo ni lazima umhurumie, mtambue kwamba huyu ni mdogo, vile vile na umtambue mzee, umpatie ile heshima ya uzee. Kwa hivyo hii hadithi pana mahimizo makubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutambua na kuchunga hikma, kwa sababu hikma kama tunavyoifahamu ni kukiweka kitu mahala panapostahiki kuwekwa. Kwa hivyo kumpatia heshima mzee ni mahala pake. Ibadallah, ni katika haki ambazo Uislamu umewawekea wazee. Kwanza, tawqiruhum wa ijlaluhum wa ikramuhum, ni kuwaheshimu na kuwakirimu wazee. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia umma wake kuwaheshimu wazee kwa maneno na kwa vitendo. Amepokea al-Imam Abu Dawud min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Inna min ijlalillah ikramu dhishaybati almuslim. Inna min ijlalillah, hakika ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumuadhimisha Mwenyezi Mungu, ikramu dhishaybati almuslim, kumuheshimu mzee Muislamu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia katika hadithi hii kwamba kule kumuheshimu mzee ndiko kumuheshimu na kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumdharau mzee Muislamu ndiko kumdharau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba yeye amepewa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala, cheo kile alichopewa, lakini pamoja na cheo alionacho alikuwa akiwatambua wazee, alikuwa akiwaheshimu wazee na akiwa na huruma na wazee. Fa fi musnad al-Imam Ahmad, katika musnad ya Imam Ahmad kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka kufutahi, Abu Bakr radhiallahu anhu alikuwa amembeba baba yake, amemchukua baba yake na kumpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa baba yake amekuwa mkongwe, amekuwa mzee. Tena wakati huo baba yake hajasilimu, bado yuko kafiri. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na baba yake na kumweka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma alionayo na kutambua haki za wazee akamwambia, limadha ja'alta hadha ash-shaykha yatina, kwa nini ewe Abu Bakar unamwata mzee namna hivi atuijie sisi hapa? Ala akhbartana, si ungetujulisha? Faatainahu, tukamwendea kwake nyumbani, badala ya kumtoa yeye nyumbani aje kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatambua haki ya wazee na kuona kwamba ana haki, pamoja na kwamba si Muislamu, lakini anatambua kwamba huyu ni mzee, anampatia heshima. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono katika kifua chake na akamlingania asilimu. Fasharaha Allahu sadrah, Allah subhanahu wa ta'ala akamkundulia kifua cha Abu Quhafa, babake Abu Bakr radhiallahu anhu, fa aslama, akasilimu. Kwa hivyo kumheshimu mzee ni katika sunan min sunani al-anbiya, ni katika sunna miongoni mwa sunna za mitume. Kama vile vile katika Qur'ani tukitaja kisa cha Musa alayhi salam, wakati alipotoka kwenda Madian, akakutana na wale wanawake wawili wamekaa kando, wataka kuwapatia wanyama wao maji, lakini ameona wamekaa kando na kule kuna watu wanawapatia wanyama wao maji. Alipowauliza kulingana na vile jawabu waliojibu Musa alayhi salam, ikapelekea kwenda kuwashughulikia kuwapatia maji, kwa sababu ya kutambua kwamba madamu baba yao ni mzee hawezi kwenda kufanya kazi ile, akatambua haki ya wazee. Jambo la pili ni miongoni mwa haki za wazee, al-ikramu bihim warahmatu bihim, ni kuwahurumia na kuwakirimu wazee. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia umma wake ala rahmati bikibari sinni wa ikramihim, kuwahurumia wazee na kuwakirimu. An Anas radhiyallahu anhu qala, amepokea Anas kwamba Mtume amepokea Anas radhiallahu anhu anasema, jaa shaykhun, alikuja mzee mmoja, yuridu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anataka kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa abtaa alqaumu anhu an yuwassi'u lahu, wale watu masahaba waliokuwa pale wakawa wanataka kumzuilia nafasi asipate kurubia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumzuilia yani. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, laisa minna, si katika sisi, man lam yarham saghirana, yule ambaye hahurumii wadogo, wa yuwaqir kabirana, Na hawaheshimu wazee. Yani si katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam kutowaheshimu wazee. Na jaa fi shu'ab al-iman kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapatia bishara njema wale ambao wanawahurumia wadogo na kuwaheshimu wazee, kwa kuwa watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Anas, ya Anas, ewe Anas, waqiril kabir, muheshimu mkubwa, muheshimu mzee, warhami saghir, muhurumie mdogo, turafiquni fil janna, tutakuwa pamoja mimi na wewe peponi. Hii ni chansi imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo ambalo si zito, jambo ambalo la kumheshimu mzee, jambo la kumhurumia mdogo. Wa fi sunani Tirmidhi an Anas radhiyallahu anhu qala, vile vile al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi kutoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma akrama shabun shaykhan lisinni, hamkirimu kijana mwenye nguvu zake barobaro akamkirimu mzee kwa sababu ya uzee alionao, illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala naye atampatia muhula mrefu, apewe umri mrefu, kisha amtolee mtu naye ambaye atakuwa ni mwenye kumkirimu. Jambo la tatu ambalo ni katika haki za wazee katika Uislamu, bad'uhum bisalam, uanze wewe kuwasalimia wazee, sio wazee waanze wao kukusalimia wewe. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusallimu as-saghiru ala al-kabir wal-maru ala al-qa'id wal-qalilu ala al-kathir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yusallimu as-saghiru ala al-kabir, anatufundisha adabu na namna ya kusalimiana na maratib za kusalimiana, kwamba mdogo amsalimie mkubwa, walmaru ala alqa'id, yule ambaye yuwatembea ama yuenda, ima akiwa yuko kwenye kipando au yuenda kwa miguu, asalimie wale waliokaa. Walqalilu ala alkathir, na watu kidogo wasalimie wengi. Jambo la nne ni kuwafanyia uzuri katika kuzungumza na wale wazee. Zungumza na wao kwa vizuri, kuwa na maneno mazuri, uwatambue kama kwamba wao ni wazee, hata kama wao pengine wamekosea, basi makosa kama yale ambayo wameyafanya wazee kama wale, zungumza na wao kwa lugha nzuri, na vile vile uwasamehe kwa yale makosa ambayo wameyafanya, wala siyama alwalidain, hasa wazazi wawili. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, watakapokifikiwa katika hali ya uzee wazazi wako wawili, mmoja au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, usiwaambie kilma cha uff, kilma kijidogo ambacho cha kuonesha kwamba wewe yani umechoka na kusikia maneno yao. Kisha Allah akasema, waqul lahuma qawlan karima, sema na wao hao wazazi wako ambao wamefikiwa umri ya uzee, qawlan karima, maneno mazuri, maneno yenye kumtia yani aone raha ndani ya moyo wake. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo au haki ambazo za wazee ambao Uislamu umewawekea, na kuna baadhi ya hukuku zingine insha Allah taala tutakuja kuzungumzia mbeleni. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا رحمكم الله أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. وعليكم بجماعة المسلمين، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. وصلوا رحمكم الله على محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم بذلك ربكم في محكم كتابه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقهم لما فيه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أقم دولة الإسلام في قلوبنا، وأعزنا بعزتك إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.